Yes, tuko vizuri na niko haja the credible daktari hapa, daktari wa upupu, dokta kama kawa.
Daktari hapa wa binadamu.
Sindano zinaingia.
Sindano za moto ni hot pills, kidonge cha moto.
Ndio.
Karibu sana Cawabe Media Abu.
Yeah.
Nakwaje?
Yeah, we got you. Anything can happen in the past.
Watangazaji sasa hivi mnajipata English nyingi sana. Maswali yenu na wazungu. Nasikia she want to say, she want to say. Hatari.
Balaa zito. Tukianza moja kwa moja mzee wa upupu, niliona ile clip yako ambayo ilikuwa ni Januari, uliposti kuhusiana na mwanadada Zuchu akiingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na ukamshauri kwamba asiingie kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, atapotea kimuziki. Ni kweli Zuchu akibase kwenye mahusiano na Diamond atapotea kimuziki?
Exactly bro.
Ndio.
Na dalili zipo zinaonekana. Ukimtazama Diamond, historia yake ya muziki 2009 anatoboa.
Ndio.
Anaenda kamwambie. After that Diamond amekuwa na utaratibu wa unajua Diamond ametumia mahusiano kufanikiwa, eh?
Yeah.
Kusustain kwenye game, mahusiano nimesema ya mapenzi hayo, showbiz. Lakini vile vile ni hard worker. Hiyo inafahamika, mchapakazi sana. Vitu extra ambavyo amekuwa akivitumia ili kuendelea kusustain kwenye game, kama ambavyo yeye mwenyewe anaamini, lazima uongelewe. Ni mapenzi pia. Ona namna ambavyo ile list yake aliyoenda nayo akina Wema kipindi kile, Penny, sijui Hamisa Mobetto, Zari, mpaka leo hii tupo huku na nani huyu?
Ndio. Zuhura.
Tupo na Zuhura, mpaka leo hii tupo na Rita.
Ndio. Yeah.
So ni mtiririko wa namna hii, ni mtu wa namna hiyo. Na hiyo kwake imekuwa biashara, ni vichocheo vya kibiashara kwake. So Zuhura nilisema hiyo hatari kwenye muziki wake, kwa sababu Zuchu amependa. Yaani hakuna way, there is no way tukasubiria kauli ya Zuchu akasema hadharani kwamba jamani, mimi hapa nimependa kuliko au nimependa Diamond kuliko mwanaume yoyote ambaye ninadhani kwa mahusiano. Action zinaonekana, sisi tupo kwenye game tunaona Zuchu amempenda kabisa Diamond, which is Diamond yeye mapenzi kwake yalikufa ganzi way back. Hajawahi kutuambia, lakini mtiririko wa matukio unaeleza. Kwa hiyo ni issue tu ya kuona namna ambavyo vitu vimekuwa vikitokea. Diamond ashatoka na mastaa wengi. Diamond ashatoka na wanawake wengi. Diamond huyo huyo yeye mwenyewe kwa mdomo wake anaeleza wazi kwamba japo ni ngoma, movie, anasema kwamba ni movie tu, lakini vipi mbona vitendo vina relate na hivi ambavyo anavizungumza kwenye ngoma yake mpya ambayo ameitoa, I mean sio mpya obvious, kwenye EP ya 4 kama sijakosea, kuna ngoma inaitwa Nawaza. Dakika ya pili ya ile ngoma na sekunde 57 almost, nenda kasikilize. Kuna lyrics zinasema mle, nawaza kipi mpaka sasa sijaoa, nagundua naepusha lawama kwa sababu najijua kwa kuchiti. Anyway, inawezekana ameimba tofauti, nimekosea maneno, lakini hiyo ndo concept yake, sio? Anasema hiyo kwenye Nawaza. Diamond huyo huyo kwenye series ya Netflix hiyo ya Young African and Famous, Young Famous and African, kwenye episode hii ya tatu, I mean season ya tatu episode ya kwanza, kwenye ile series Diamond anaweka wazi yeye ni womanizer, ni mtu wa wanawake, and then baadaye anakuja na clarify kwamba ile ni movie na napaswa kunichukulia kwenye engo hiyo, which is ni sawa, unatuambia ile ni movie, ama wewe Zuchu unaambiwa kwamba ile ni movie, but vipi kuhusu hii real life ambayo unatuonyesha?
Ndio. Ndio.
Unasema ni movie, while kesho tunakuta na Rita, kesho kutwa tunakuta sijui na mtu fulani.
Ndio.
Manake inatuaminisha kwamba yale uliyozungumza au uliyoimba kwenye ngoma yule ni wewe.
Ndio.
Zuchu akaamua kujiziba masikio kwamba mimi sitaki kuelewa hilo, but mwisho wake mbaya, kwa sababu Diamond mapenzi kwake ni biashara.
Ndio.
Umeelewa mkubwa?
Nakuelewa.
Diamond mapenzi kwake ni
Biashara.
Zuchu kapenda kweli.
Ndio.
Mwanamke ni mtu ambaye anaendeshwa kwa hisia. Mwanaume unaweza kumcontrol. Zuchu akipata mapenzi mazuri kutoka kwa Diamond, msanii ambaye atatupatia ngoma kali na uwezo anao, msanii mzuri sana.
Zuchu huyo huyo, hatari kubwa ambayo mimi naiogopa, Diamond akiendeleza hizi harakati zake za kesho namsikia yuko na huyu, kesho yupo na kule, while yupo na mwanamuziki msanii wake ambaye anatoka naye ni wapenzi.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Zuchu akichoka na Diamond akiendelea, inakuwaje hapo? Kumbuka huyu mtu mwanamke akapenda, mwanamke akipenda anapenda kweli, waliimba wazee wa zamani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wasiwasi wangu mimi ni ile asije akaingia kwenye depression, wasije wakafikia eneo ambalo hawakai tena pamoja kwenye eneo la mapenzi. Je, binti atakuwa tayari kumove on while yupo kwenye cycle ya WCB, yupo na Diamond kama bosi pamoja na mpenzi wake, anaweza kuhandle hayo maumivu? Kwa mwisho wa siku tunaweza tukampoteza Zuchu WCB, au mwisho wa siku tunaweza tukampoteza Zuchu kwenye kiwanda cha Bongo Flava, akaona aondoke kabisa, ama akafanya kazi zake sio kwa ubora ule, kwa sababu ya hayo mawazo yanapelekea depression wakati mwingine. Na Diamond anapendwa kwa sababu na kila kitu kwa sasa, kijana ana pesa, muonekano, anaumia gym,
Ndio. Maarufu.
maarufu. Kwa hiyo ni package kwa wadada wa mjini, sifa zao wengi au watoto wengi, abuna wajua.
Ndio.
Kwa Diamond ni package iliyokamilika.
Package.
So na wakati mwingine tunaweza tukamlaumu Diamond kibinadamu, lakini wewe mwanaume abunge kuwa wewe ungeweza. Umeelewa sijui?
Ndio.
Au hata wewe ambao unaniangalia ungekuwa ungeweza. Kwa hiyo rai yangu ilikuwa kwa Zuchu, ni msanii mzuri, tunapenda sana muziki wake, inapaswa ajitathmini sana kwenye haya mahusiano ambayo yupo na Diamond Platnumz.
Ndio.
Diamond nimesema yeye mahusiano kwake ni sehemu ya biashara.
Ndio.
Atakutumia, mtakuwa pamoja, magazeti atamwandika, blogs zitamwandika, pata mileage, anaondoka pale. Baada ya hapo kesho atakuwa na mwingine, atazungumzwa hivi, atazungumzwa hivi, atazungumzwa hivi. Ni nature ya Diamond, ndo biashara yake. Yaani tumemjua Diamond kwenye mlengo huo. Diamond ni mfanyabiashara, kumbuka. Yaani unajua Diamond ukiachana na kuwa mwanamuziki ni mfanyabiashara. Kwa hiyo chochote ambacho yeye anakiona kwenye engo ya biashara anaondoka nacho. Ndio maana leo hii unaweza ukajiuliza kwa nini Mwijaku anamsema Diamond but anapata ubalozi wa makampuni yake.
Yeah. Ndio.
Anaitazama biashara, licha kwamba wewe Mwijaku mimi unanikataa, lakini wewe Mwijaku nikikupa tangazo langu litaenda, wewe ni biashara kwangu. So tunafanya business partnership.
Ndio.
Kwa hiyo kauli yangu ilikuwa na mlengo huo. Zuchu amependa sehemu ambayo mapenzi alishakufaga, na Diamond nafikiri amevumilia sana Zuchu kukaa naye. Hatujazoea kabisa kuwa vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Na usikute kuna wakati mwingine kuna muda akikaa mwenyewe anaona nimejichanganya kutoka na Zuchu. Kwa sababu Zuchu haachiki.
Ndio.
Unaelewa sijui? Kwa maana hii Zuchu ni mzuri.
Ndio.
Labda sijui macho yangu tu mimi ndo ananiambia, lakini binti mrembo.
Ndio.
Zuchu ana akili, mentality.
Ndio.
Zuchu amesoma, kasoma India, karudi Bongo hapa.
Yeah. Yeah.
Umeelewa sijui?
Ndio.
Zuchu ana kipaji.
Ndio.
Zuchu ni hard worker, mfanya kazi sana.
Ndio.
Yaani unajua Zuchu ni copy ya Diamond kwa wasanii. Bahati mbaya sana yeye ni mwanamke, au bahati nzuri
Ndio.
ni mfanyakazi haswa. Kwa hiyo wewe ukiwa mwanaume, ukiwa mtu wa kujaribu jaribu, kuna wakati ukinasa kwenye eneo kama lile unatamani utoke uendelee na maisha yako, lakini at the same time unashindwa kutoka kwa sababu unaona hiki kichwa kina umuhimu wake, ni mtu, lakini wakati huo unaona kabisa kuna vitu vingine vinafeli kwa sababu wewe sio mtu wa hivyo.
Ndio.
Wewe kutokea unakaa na mwanamke kaka usema ndo yale yale, wacha tu nizuge alafu baadaye nitapita tutaendelea maisha mengine. Ukikaa unanasa. Kumwacha mtu wa namna hiyo unashindwa kwa sababu kwanza kuna ile huruma ya kibinadamu. Unada mwanaume kweli bana, licha ya yote ubinti ananipenda, anapambana, ananifumania, anasikia story kibao kuhusu mimi, lakini yupo, ana akili, ana kipaji.
Kwa hiyo inawezekana kwa nature ya Diamond, kwa nature ya Diamond anatamani ku move on, anatamani kutoka kwenye hilo penzi, ila anashindwa kwa sababu ya hivi ambavyo nimekwambia.
Ya Diamond.
At the same time Zuchu pia ni msanii wa Wasafi. Zuchu inawezekana kwa sasa hivi anatengeneza pesa nyingi zaidi Wasafi kuliko msanii mwingine yeyote.
Ndio.
Kwa hiyo ni biashara.